Здравия желаю. Разрешите, я вам расскажу. В специальной военной операции мой экипаж выполнял задачи по поиску спасения экипажей и
До 6 тысяч
Так точно, у него сейчас новые движки, более отрегулированные. Головка самонаведения выполняет захват. Далее командир экипажа полностью понимает о том, что захват произведен. Хризантема с повышенной боевой частью, боевая головка. Дальность полета 10 километров. И есть большое количество видео, подтверждающих, когда ракета попадает в танк, у танка прям башню отрывает. Это не из-за того, что боекомплект взрывается, а именно из-за этой мощной боевой части. Один очень уважаемый человек сказал, что управлять вертолетом намного сложнее, чем всем остальным.
Слушай, я пробовал, пытался это делать.
Одевайте подшлемник.
Он просто
Ну да, управляемость тяжело.
не удержать его.
Один очень уважаемый человек сказал, что управлять вертолетом намного сложнее, чем всем остальным.
Слушай, я пробовал, пытался это делать.
Одевайте подшлемник.
Он просто
Ну да, управляемость тяжело.
не удержать его.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mazungumzo na viongozi wa kijeshi wa Mali na Niger sambamba na rais wa Jamhuri ya Kongo na kukubaliana kuimarisha ushirikiano. Je, kipi kinachomsukuma Putin kutafuta ushirika mpya na mataifa hayo ya Kiafrika ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa chini ya ushawishi wa Ufaransa? Swali hilo nimemuuliza Bwana Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa London, Uingereza.
Nafikiri kwa hakika msukumo ni wa pande mbili, kwa sababu Rais Putin anataka kukuza mahusiano yake kwa sababu mbalimbali, hasa kwa vile amepata kama pigo kutoka nchi zaidi za magharibi ambazo zimekuwa zikimsusa kwa kuvamia eneo la Ukraine na kuanzisha vita katika nchi hiyo. Lakini kwa upande mwingine vile vile kuna mataifa kadhaa ya Kiafrika ambayo yanaonyesha kama yamechoshwa na ule uhusiano wao na nchi za magharibi, na hasa nazungumzia nchi za Afrika ya Magharibi ambazo zikitawaliwa na Ufaransa na ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba zimechoshwa.
Umetaja hapo Bwana Rajabu kuhusiana na ushirika wa mataifa ya Kiafrika na mataifa ya Magharibi ambao umeyumba na baadhi ya mataifa kuonekana kuchoshwa, na hasa ukizingatia kwamba mataifa ambayo Putin anayaendea mengi ni yale ambayo yamekuwa chini ya ushawishi wa Ufaransa kwa muda mrefu. Sasa mahesabu yake yako wapi ya kimkakati katika kuondoa ushawishi wa Ufaransa na uwezekano wa kufanikiwa ni kwa kiasi gani kwa Putin?
Kufanikiwa kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu sio serikali tu, lakini tunaona kwamba hata wananchi katika nchi nyingi za Afrika ya Magharibi, nchi ambazo zikitawaliwa zamani za Ufaransa, zimekuwa zikionyesha malalamiko yao dhidi ya uhusiano ambao wanaona kwamba si sawa. Kwa hivyo Urusi inakuja na mbinu nyingine ya kukuza uhusiano wake na nchi hizo, kwa mfano kutoa misaada ambayo haitokuwa na masharti makubwa sana, kutoingilia kati katika mifumo ya utawala nchi hizo. Kuna uwezekano mkubwa wa kupatikana faida kwa nchi hizo za Kiafrika zinahisi. Bila shaka Urusi itaingia vile vile kwa biashara na itataka kupata faida. Kuna madini, machimbo mengi ya madini katika nchi hizo zinazohusika, na Urusi bila shaka itataka kunufaika. Lakini nchi hizo za Kiafrika zinahisi kwamba hazitonyonywa kwa kiwango kikubwa kama zilivyokuwa zikinyonywa na zinavyonyonywa na mataifa ya Magharibi.
Hapo hapo kwa suala la kulalamika kwamba yananyonywa na mataifa ya Magharibi, kwa kuzingatia muktadha huo, mataifa hayo ya Kiafrika yanaweza kuwa na usemi sawa katika ushirika huu mpya na Urusi?
Nafikiri amesoma kutokana na uhusiano wao na nchi za Magharibi, na ndio maana zinakuwa na nguvu na zimejitutumua hivi sasa katika kuzitimua zile nchi ambazo tuseme zaidi Ufaransa na Marekani ambazo zimekuwa kama zikizikalia kichwani nchi zao na serikali zao na viongozi wao. Na usisahau kwa upande mwingine, mbali ya Urusi au pamoja na Urusi, vile vile kuna China ambayo inaingia katika mataifa mengi ya Kiafrika na imekuwa ikiingia kwa kitambo sasa, nayo pia inataka kunufaika.
Ni Bwana Ahmed Rajabu, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama nilivyozungumza naye kuhusu ushirikiano wa Urusi na Afrika.